Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Fresh, eh? Yeah. Yeah. Kuna Joh Makini ambaye leo tumeona ameweza ku launch I mean ni recording label ambayo ameitambulisha kwa mara ya kwanza kabisa na msanii wake mpya. So ningetamani tuweze kuongea naye kwanza vitu vichache kuhusiana na hili. By the way, naomba niseme hongera kwa kile ambacho umekifanya.
Shukrani sana Chief. Shukrani sana.
Kwa wale ambao hawajafanikiwa kukutazama live kwa ile video ambayo ulikuwa na launch, hebu jaribu kuinform watu kuhusiana na kwanza na recording label yako hii.
Nafikiri uzuri ni kwamba kila kitu kimekuwa recorded hapa. Maelezo mengi kuhusiana na Makini Records yamezungumzwa na yataenda mtandaoni, watu watayaona. Lakini kikubwa, hili ni jambo jema kwenye music industry, ilikuwa ni ndoto ambayo umefika wakati sahihi wa kuitimiza. Kwa hivyo tumeanza na tunashukuru kwa support ambayo mmeitoa na habari hapa Makini Records, na leo tumemtambulisha msanii wetu wa kwanza Otuk William, ambaye leo pia tutapata kuachia wimbo wake wa kwanza mpya, audio na video. Kwa hiyo tunaamini kwamba kadri ambavyo wamekuwa wakitusupport muziki wetu kutoka nyuma, watampokea Otuk. Yeah.
Industry ya recording label sasa hivi Tanzania imekuwa ni kubwa sana. Umejipanga vipi kuhakikisha kwamba msanii wako unamfikisha mbali?
Hata tuongee vipi maneno hayataweza kutosha, lakini nafikiri tu tupewe nafasi watu waweze kuona utendaji wetu kazi umekaaje na ni tunaweza kufikia magoli gani ambayo sisi tunachoangalia ni malengo na magoli ambayo tumejiwekea. Yeah, kwa hiyo tupewe nafasi, lakini pia support yenu pia ni muhimu sana kwa ajili ya kusupport kipaji hiki kipya. Naamini atakuwa na mchango mkubwa sana kwenye muziki ya industry ya Tanzania kwa sasa na baadaye.
Wanamuziki wa hip hop mara nyingi ni wachache sana ambao wameanzisha record label kwa Tanzania. Nakumbuka Fid Q alishawahi kuanzisha hichi, lakini hakuweza kufika pale ambapo watu wengi walikuwa na matarajio. Kwa Joh Makini, kwako kuanzisha hii record label, umejipanga vipi kuhakikisha unavuka pale ambapo Fid Q alianza lakini hakuweza kufika kwenye matarajio ambayo yeye mwenyewe alikuwa anayatarajia, lakini pia hata watu wengi pia?
Na nafikiri kwanza sio kitu kizuri ni kukosoe tu kwanza kwamba tusitaje majina ya watu wala tusilinganishe kwamba huyu alifanya, kwa sababu hatuna details za kuzungumzia kama hicho kitu unachokizungumzia wewe kilifeli au kinaendelea kufanya kazi. Nafikiri kilichotuleta sisi hapa ni Makini Records, tuzungumze vizuri mambo ya Makini Records ambayo yanatuhusu sisi.
Joh Makini, ningetamani kufahamu kwa watu ambao wanatamani kuja kujiunga na recording label ya kwako sasa hivi. Una msanii mmoja ambaye umemtambulisha kabla huu mwaka kuisha, watu wangapi wajipange kuja kwenye recording label yako?
Sisi tuna namna ambavyo tunaangalia mtu wa kufanya naye kazi. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa na uwezo wa kutufikia na tukaona kwamba of course tumemsaini Otuku, lakini kuna wasanii wengine tuko nao ambao bado tunaendelea kuangalia, je, hawa tutaweza kufanya nao kazi? Sababu apart from kipaji au uwezo wa mtu, lazima pia uangalie vitu vingi, discipline, ni mtu ambaye anaweza kujicommit. Kwa maana kwamba ndio unasikia ya mambo, unamsaini mtu leo, kesho mnagombana, mnashindwana tabia. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana vinaangaliwa hapo, mbali na kwamba tunaanza kwa kuangalia kipaji na uwezo wa mtu. Kwa hiyo in case of itatokea tumeona mtu mwingine amekidhi vigezo na tunaweza kumleta kwenu tukamtambulisha, itakuwa ni jambo la heri pia. Yes.
Umetumia muda gani kuweza kuitengeneza Makini Records mpaka sasa hivi?
Maisha yangu yote kwenye muziki unayoyaona, kwa sababu hii ilikuwa ni wazo langu toka kitambo. Kwa hiyo kwa kipindi chote nipo kwenye muziki nimekuwa nikitengeneza hivi vitu na vingine vingi na project nyingi ambazo zitakuwa zinakuja kwa brand ya Joh Makini, hizo zote zilikuwa ni ndoto. Kwa hiyo nimekuwa nikizifanyia kazi kuna muda wote ambao nipo kwenye music industry. Yes.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.